Mpenzi msikilizaji wa chaneli yako pendwa One Touch TV pamoja na Sport Plus. Nikaona nisikae kimya nikujuze hili swala ili baadaye usiwe na taarifa ngeni kuhusu mchezaji huyo ambaye wameingia na sakata lao zito kabisa kuhusu Feisal Salum na Yanga African wanatarajia kufanya kikao cha siri ili kuweka mambo yao sawa. Feisal Salum tuliona picha ya mwisho kwamba akiwa yuko mjini Maka kule, ameenda kuhiji kule mjini Maka, anatarajiwa akitoka Maka akirudi waweze kuungana na viongozi wa Yanga kufanya kikao cha siri ili kutoa tofauti zao baina yao dhidi ya mchezaji wao wa zamani, lakini Yanga pia kutoa tofauti pia na huyo mchezaji wao. Kwa hiyo hivyo wanatarajiwa kufanya kikao cha siri. Nikaamua nisiweze kukaa kimya, nikujuze. Ziko taarifa nyingi nyingi ambazo zinaweza nikakupa kwa wakati huu, lakini kabla sijaendelea mbele usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama yako ya kengele pale ambapo tunapoposti habari zetu muda wowote, uwe wa kwanza na uwe unazipata kwa wakati kabisa, lakini sio uwe mtu wa kutafuta tafuta. Tunaendelea mbele na sakata letu zito kabisa la kuhusu Feisal Salum. Kwa hiyo watafanya kikao cha siri, lakini makubaliano yao tuliona pale mwanzo kama amekataa kabisa Feisal hataki kabisa kurudi kujiunga na timu hiyo na kuichezea tena klabu hiyo ya Yanga African. Lakini ambazo zinasabikika, ambazo habari zimetufikia hivi sasa kwamba Feisal Salum atabaki kwenye kikosi cha Yanga na atadumisha mshahara wao kabla hajajiunga kambini. Hivyo Feisal Salum atakuwa yuko njiani kwa kujiunga na taarifa, kujiunga na klabu hiyo ya Yanga African kwa kuitumikia tena na kukiwasha tena. Huyu ni Feisal Salum ambaye ameahidi kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, lakini waende kimkataba zaidi, kwa sababu wanaonekana sheria Yanga wameikamata zaidi, na ukiangalia wao ndo wana manufaa zaidi kushinda huyo mchezaji ambaye anadai stahiki zake. Kwa hiyo Feisal ameamua kusarenda, ameamua kukubali kubaki katika timu hiyo ya klabu ya Yanga African, lakini pia mama yake mzazi amemwambia wewe mwenyewe ndo una maamuzi ya kuwa utakaa katika hiyo timu au utahama. Lakini za ndani kabisa ambazo nilizakupa kwamba Yanga walisharuhusu kabla kuita hicho kikao cha siri na kuomba mchezaji kufanya kikao cha siri pasipo waandishi wa habari wala mtu yoyote kujua, waje tu kushtukia Feisal yupo uwanjani. Mama yake aliweza kumwambia kwamba Yanga walikuwa wameshaweza kumwambia kwamba timu yote ambayo itamhitaji wanaweka dau milioni 400. Kwa milioni 400 na mchezaji ambaye hajacheza siku kadhaa, karibia mwezi unaelekea hajacheza huyo mchezaji. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kwa huyo mchezaji baada ya kurudi Yanga African. Lakini pia ukiachana na hivyo, mamake alishamwambia kwamba wewe mwenyewe ndio una maamuzi ya kuamua, mimi sitaki niliingilia tena hili swala, linaonekana kuwa ni gumu sana kwake. Ndio maana umeona sasa hivi ametulia. Lakini Feisal yuko mjini Maka, anatarajiwa kurudi katika siku mbili hizi kabla ya Ramadhani ili kuweka tofauti zao ziwe sahihi na wasio tena na marumbano, wasio tena na ukinzani katika maeneo yao husika. Hiyo ni klabu Yanga African ambao wamekuwa wanahitaji kweli kweli, wanamhitaji kweli kweli mchezaji wao huyo Feisal Salum. Kwa hiyo hii habari ambayo inakupenyezea hivi sasa, kwa hiyo muda wote tarajia Feisal Salum kuweza kurudi, hautegemea majibu ya kikao hicho ambacho kitafanyika ni cha siri, haijaambiwa ni lini, lakini nakupenyezea hizo za ndani. Kama wewe mwana michezo lazima hulifahamu kwamba Feisal Salum kuanzia sasa muda wote anaweza karejea Yanga au kuona kuna klabu nyingine ambayo itakubali kutoa milioni 400. Yanga imeruhusu kumwachia mchezaji huo. Lakini usisahau kubonyeza alama yako subscribe, lakini kuacha comment yako hapo kama wewe ni mdau wa michezo na mdau wa kandanda.
Utakuwa umetisha zaidi, lakini alama ya kengele itakuwa ni vizuri zaidi, ambapo tunavyotoa taarifa zetu kwa muda na wakati sahihi utakuwa ni mjanja zaidi. Ni mchezaji ambaye alikuwa amelitesa sana soka la Tanzania, ameweza kuchezea vilabu viwili vyote, nikizungumzia Yanga na Simba. Ni mchezaji ambaye ameondoa gumzo kwelikweli na akataja maneno tofauti tofauti kwamba hiki ni chuo cha mpira, hiki ni degree ya mpira, vyote akaweza kutaja mchezaji huyo sio mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison tumemwona akaribia mwezi hivi zinakatika, hajacheza, hatujamuona uwanjani wala kucheza, na mchezaji huyo ni tegemezi kweli kweli. Hivyo habari zake zinasemekana kwamba mchezaji huyo amesimamishwa miezi miwili, kwa hiyo huu bado atakuwepo sana nje Bernard Morrison huyo, lakini kisa cha kusimamishwa bado hakijajulikana, lakini za ndani ambazo nakupa zinazosemwa sana sana kwamba mchezaji huyo anatarajiwa kuachana na klabu hiyo ya Yanga kutafuta klabu nyingine tofauti na Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanafanya mabadiliko kwelikweli ya kikosi chao, kila mwaka wanajiimarisha. Kwa hiyo Bernard Morrison ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa matumizi yake umeona Yanga kwa sasa hawamfai, hivyo wamemruhusu kuondoka kwa kupitia klabu nyingine yoyote, na hatujui Bernard Morrison kafanya nini, maana ni mtu wa matokeo kweli kweli, anafanya matukio kweli kweli. Kwa hiyo hatutegemee makubwa zaidi kutujuza hapo Yanga baada ya miezi hiyo miwili kuishwa, maana ameonekana kama amepewa suspension, kama adhabu fulani hivi haitumikie ndani ya miezi hiyo miwili. Kwa hiyo Bernard Morrison tutakosa huduma yake kwa kipindi cha miezi miwili, ikiwa huu ni mwezi mmoja tu tangu hajaichezea klabu hiyo ya Yanga wala hatujamuona uwanjani, lakini yupo katika kambi ambayo wanafanyia mazoezi ya Yanga. Kwa hiyo sijui kuna tofauti gani watakuja kutujuza zaidi, lakini hii ni chaneli yako moja tu ya One Touch TV ambayo tunakupa habari zetu za kimichezo muda wowote masaa 24, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele hapo, ili tunavyoposti habari zetu kwa wakati na muda sahihi huo kwanza kupata habari zetu. Hii ni One Touch TV, comment, like, sema unatoka wapi, utakuwa umetiisha zaidi.